بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، قال الشيخ الفوزان حفظه الله: ومن صفات أهل السنة أنهم يعظمون كتاب الله وسنة رسوله صلى الله عليه وسلم ويجلونهما ويدمونهما في الاستدلال بهما والاقتداء بهما على أقوال الناس وأعمالهم. Katika sifa za ahli sunna ni kwamba wao wanaadhimisha kitabu cha Allah, Qur'ani na hadithi za mtume wake sallallahu alaihi wasallam, wayujillunahuma, na wanaviadhimisha hivyo viwili, kitabu na sunna, wayudimunahuma fil istidlali bihima, wanadumu kutoa dalili kwa vitu hivyo viwili, Qur'ani na hadithi, waliqtidai bihima, na kufuata Qur'ani na hadithi, ala aqwali nnasi, kuliko maneno ya watu, wa a'malihim, na amali zao. Sheikhul Islam ameweka fasli hii kuelezea sifa za ahli sunna wal jamaa na kwa nini wameitwa jina hili. Akaelezea Sheikhul Islam kwanza katika sifa zao, ittiba'u athari rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam batinan wa dhahiran. Pili, ittiba'u sabili sabiqin alawwalin min almuhajirin wal ansar. Tatu, ittiba'u wasiyati rasulihi sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Nne, wa min sifati ahli sunnah annahum yu'adhimuna kitab Allah wa sunnata rasulihi sallallahu alayhi wasallam, wanaadhimisha kitabu cha Allah Qur'ani na sunna na hadithi za mtume wake sallallahu alayhi wasallam, wayujillunahuma, na wanavitukuza hivyo viwili, wayudimunahuma fil istidlali bihima waliqtidai bihima ala aqwali nnasi wa amalihim, liannahum ya'lamuna anna asdaqal kalami kalamullah, sababu wao wanajua kwamba maneno ya kweli sana ni maneno ya Allah. Wayalamuna, ay liannahum ya'lamuna anna asdaqal kalami kalamullah. Qala Allah ta'ala, waman asdaqu min Allahi qila, nani mkweli zaidi kuliko Allah kwa maneno. Waqala waman asdaqu min Allahi haditha, nani mkweli sana kuliko Allah kwa mazungumzo. Aya zote hizi zinathibitisha kwamba asdaqul kalami kalamullahi ta'ala. Kwa hiyo lazima kutanguliza maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala kisha maneno ya mtume wake, bila kutanguliza maneno ya wengine wowote wasipokuwa hao. Wayalamuna anna khairal hadi hadi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, pia Ahlus Sunna wanajua kwamba bora ya muongozo ni muongozo wa Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Muongozo wa Muhammad ndiyo muongozo bora kuliko miongozo yote. Qala alhadyu bifathi alhai wa sukuni dal, bifathi alhai wa sukuni dal, hadyu maana yake assamtu watariqatu wassira, njia iliyo wazi. Assamtu ni njia iliyo wazi, watariqa wassira, yote hii ina maana alhadi. Kwa hiyo bora ya muongozo ni muongozo wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa quria bi dhammi alhai wa fathi dali alhuda, pia imesomwa kwa dhamma ya ha na fatha ya dal alhuda. Wa khaira alhuda huda nabiyina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, ay dalala wal irshad, bora ya ufahamisho na muongozo ni muongozo wa Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Wayuthiruna kalama Allahi ala ghairihi min kalami asnafi nnas, Ahlu Sunna wanatanguliza maneno ya Allah kuliko ya asiyekuwa yeye Katika maneno ya sampuli za watu. Wayuthiruna kalama Allahi ala ghairihi min kalami asnafi nnas. Ahlusunna wanatanguliza maneno ya Allah kuliko ya asiyekuwa yeye katika maneno ya sampuli za watu wote. Ayuqaddimunahu wa ya'khudhuna bihi wa yatrukuna ma aradahu min kalami alkhalqi ayyan kanu. Ahlusunna wanatanguliza maneno ya Allah na wanachukua maneno ya Allah na kuacha maneno yanayopinga maneno yake katika maneno ya watu, ayyan kanu, vyovyote walivyokuwa watu hao. Maneno ya Allah yanatangulizwa kuliko maneno ya mtu yoyote, ayyan kan, ruasaa au ulamaa au ubadan, iwe ni viongozi, ni maraisi hao watu, au ni maulamaa au ni wenye kufanya ibada. Yanayotangulizwa mwanzo ni maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala, kisha maneno ya mtume wake sallallahu alaihi wasallam. Na jambo hili aliliamrisha Allah katika Quran, awwalu surati al-Hujurat, mwanzo wa suratul Hujurat, Allah subhanahu wa ta'ala amekataza kutanguliza maneno ya mwingine yoyote isipokuwa mbele ya maneno ya Allah na mtume wake. Ya ayyuhalladhina amanu la tuqaddimu baina yaday Allahi wa rasulihi wattaqullah inna Allaha samii'un alim. Jambo la kutanguliza maneno ya asiyekuwa Allah na mtume wake amelikataza. Kwa hiyo wayuqaddimuna wayu'thiruna kalama Allahi ala ghairihi min kalami asnafi nnas, ay yuqaddimunahu, wanatanguliza maneno ya Allah, wayakhudhuna bihi, wanachukua maneno ya Allah, wayatrukuna ma aradahu, wanayawacha maneno yaliyopinga maneno ya Allah, min kalami alkhalqi ayyan kanu, katika maneno ya watu vyovyote walivyokuwa watu hao, hata kama ni ruasaa, ni maraisi au ulama au ni maulama au ubadan au ni wenye kufanya ibada, maadam yanapinga maneno ya Allah, maneno yao yanapigwa kwa chini. Wayuqaddimuna hadiya Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, ay sunnatahu wa siratahu wa ta'limahu wa irshadahu ala hadi kulli ahadin min alkhalqi. Ahlu sunna wanatanguliza muongozo wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yani sunna zake na mwenendo wake na mafundisho yake na muongozo wake unatangulizwa kuliko muongozo wa yoyote katika watu. Mahma adhumat makanatuhu, vyovyote itakavyokuwa daraja yake, itakavyokuwa kubwa daraja yake mtu huyo. Idha kana hadiyuhu yuaridhu hadiya rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, ikiwa muongozo wa mtu huyo unapinga muongozo wa mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam, muongozo huo wa mtu huyo utapigwa na chini, utafuatwa muongozo wa Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Wa hakadha ndivyo wanavyofanya Ahlus Sunna wal Jamaa, hawatangulizi muongozo wa yoyote isipokuwa muongozo wa Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Wadhalika amalan biqawlihi ta'ala ya ayyuhalladhina amanu atii'u Allaha wa atii'u ar-rasula wa ulil amri minkum. Hii ni kufuatia na kutekeleza maneno ya Allah mtukufu, enyi mlioamini mtiini Allah na mumtii mtume, wa ulil amri minkum, na wale viongozi wenu, wale wanaotawalia na kusimamia mambo yenu, viongozi pia watiini, ikiwa hawataamrisha maasi. Fa in tanaza'tum fi shay'in, mkikhtalifiana katika jambo lolote, farudduhu ila Allahi war rasul, lirejesheni kwa Allah na mtume. Fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allah, mkikhtalifiana, mkitofautiana katika jambo lolote, farudduhu ila Allahi war rasul, lirudisheni kwa Allah na mtume. Idhan aya inaamrisha wajibu wa kumtii Allah na kumtii mtume SAW sallam na kuwatii viongozi, lakini viongozi hao ikiwa hawaamrishi maasi. Kama wanaamrisha maasi, hatuwatii katika maasi hayo, tutawatii katika mambo mengine, lakini kuamrisha maasi, wakiamrisha hatutawatii katika maasi hayo yoyote wanaoamrisha, maadam ni kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala. La ta'ata li makhluqin Fi ma'siyati al-khaliq. Wa qawluhu walihadha summu ahla alkitabi was-sunna, maneno yake Sheikh al-Islam, na kwa sababu hii ndipo wameitwa ahlul kitabi was-sunna, ai liajli tamassukihim bikitabillahi wa itharihim likalamihi ala kalami kulli ahad, kwa ajili ya ahlus sunna kushikamana nao, kushikamana kwao na kitabu cha Allah na kutanguliza kwao maneno ya Allah kuliko maneno yoyote, watamassukihim bihadi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wa taqdimihi ala hadi kulli ahad, na kushikamana kwao na muongozo wa mtume wa Allah, pia kuutanguliza muongozo huo kuliko muongozo wa yoyote. Summu ahlal kitabi wasunna, wakaitwa ahlul kitabi wasunna, watu wa Qur'ani na hadithi, kwa sababu hawatangulizi maneno ya mtu yoyote kuliko maneno ya Allah na mtume wake sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Lakini utaona mubtadia wasiokuwa ahlus sunna wanatanguliza maneno ya watu mashekhe wao, watanguliza maneno ya mashekhe wao kuliko hata maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake sallallahu alayhi wasallam. Wazi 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 wazi, wala hawafichi mambo hayo ya kutanguliza maneno ya mashekhe wao kuliko maneno ya Allah na mtume wake. Na ndio maana imetokea furqa hii, mfarakano huu katika masala ya ibada, katika masala ya itikadi. Kwa nini? Kwa sababu wanatanguliza maneno ya mashekhe wao, hawatangulizi Qur'ani na Sunna. Kama ingekuwa wanatanguliza Qur'ani na Sunna kwa kufuata ufahamu wa masahaba, kusingekuwa na tofauti hii na mfarakano huu wa Uislamu. Lakini wanatanguliza maneno ya mashekhe wao. Mtume akisema hivi, mashekhe wao wanasema hivi, wanawacha maneno ya mtume. Wa kulla bid'atin dhalala wa kulla dhalalatin fi nar. Mashekhe hapana, mashekhe wao wanasema kuna bid'a nyingine ni nzuri, wanatanguliza, wanafuata mashekhe wao, wanawacha maneno ya mtume sallallahu alaihi wasallam. Hivi ndio wanafanya mubtadi'a moja kwa moja, si kwamba ni mambo ya siri wanaofanya, wazi wazi wanafuata maneno ya mashekhe wao, wanawacha maneno ya Allah na mtume wake sallallahu alaihi wasallam. Idhan summu ahla alkitabi wassunna, Ahlu sunna wameitwa ahlul kitabi wassunna kwa sababu ya kushikamana na kitabu cha Allah na sunna za mtume sallallahu alaihi wasallam. Liajli dhalika luqibu bihadha allaqabi sharif, kwa ajili hiyo ndipo wameitwa laqabu hii tukufu, alladhi yufidu ikhtisasahum bihima duna ghairihim mimman hada anil kitabi wassunna min firaqi ahli dhalal. Lakabu hii ambayo inafahamisha kuhusika kwao ahlu sunna na kitabu na sunna, kinyume cha wengineo ambao mala mimman hada anil kitabi wa sunna, katika walioacha wakapotoka wakaacha Qur'ani na hadithi katika vikundi vya watu wa upotevu kalmu'tazila wal khawarij wal rawafid wa man wafaqahum fi aqwalihim au fi ba'dihha. Hizi ni baadhi ya vikundi vya upotevu vilivyoacha Qur'ani na Sunna. Kwa kila aliyeacha Qur'ani na Sunna ni min firaqi ahli dhalal, ni katika vikundi vya watu wa upotevu. Kwa hiyo wamepotea hawa kwa sababu ya kuacha Qur'ani na Sunna, na pia kwa sababu ya kuacha ufahamu wa masahaba ridwanullahi ta'ala alaihim. Idhan ahlus sunna wal jamaa wameitwa ahlul kitabi was sunna kwa sababu ya kushikamana kwao na Qur'ani na hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, na kushikamana kwao na kutanguliza kwao maneno ya Allah kisha maneno ya mtume wake sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Wa qawluhu wasummu ahlal jamaa, pia wameitwa ahlul jamaa, ahlus sunna pia wameitwa ahlul jamaa, ay kama summu ahlal kitabi was sunna summu ahlal jamaa. Wameitwa ahlus sunna kama walivyoitwa ahlul kitabi was sunna, pia wanaitwa ahlul jamaa. Wal jamaa dhiddul furqa, jamaa ni kinyume cha kufarikiana, jamaa ni umoja, dhiddul furqa kinyume cha kufarikiana. Lianna tamassuka bilkitabi wassunna yufidu lijtimaa waliitilaf, kwa sababu kushikamana na Qur'an na hadithi Hii inafahamisha umoja waliitilaf na kuzoeana na kupendana. Ikiwa watu watakuwa katika Quran na Sunna wameshikamana na hivyo, hawendi katika mambo mengine, hawa wanaambiwa kwa ndio wako katika jamaa, wako katika jamaa moja, wanazoeana na wanapendana kwa ajili ya Qur'ani na Sunna. Qala ta'ala, wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu, shikamaneni na kamba ya Allah nyote na msifarikiane. Faljamaatu huna humul mujtami'una ala alhaqi, aljamaa hapa ni wale waliokusanyika juu ya haki, wako pamoja katika haki, hawako pamoja katika batil. Walio katika batil wakawa pamoja, hata kama ni watu milioni 20 bado hawako jamaa. Aljamaa humul mujtami'una ala alhaqi, ni wale wenye kuwafikiana na kushikamana juu ya haki. Hawa ndio aljamaa walioamrishwa na Allah subhanahu wa ta'ala kwa aya hii, na Mtume SAW sallam katika hadithi zake nyingi anaamrisha hiyo aljamaa. Masahaba ridwanullahi ta'ala alayhim walikuwa jamaa, wote walikuwa wakimfuata Mtume SAW sallam, hakuna anayemfuata asiyekuwa mtume katika masahaba. Walikuwa kitu kimoja, wanamfuata mtume wote. Ndivyo tunavyotakiwa Waislamu. Lakini sasa utaona huu mfarakano wote ni kwamba kuna wengine wanakataa kumfuata mtume. Mtume akisema hivi wanakwenda vingine, mtume akiamrisha hivi wao wanakwenda vingine, akikataza hivi wanafanya. Ndio imetokea mfarakano huu. Lakini katika masahaba hakuna hata mmoja aliyemkhalifu mtume katika amri zake au makatazo yake. Idhan hadhihi alfurqa, mfarakano huu umeletwa na watu wa bid'a baada ya kumalizika ahdu sahaba, wakaja watu wa bid'a wakaleta mfarakano huu tulionao sasa hivi. Lakini kama wanarudi katika haki wakashikamana na Quran na Sunna, itakuwepo jamaa moja itakuwepo pamoja na hawa wazushi. Lakini wazushi wanakataa waziwazi kufuata Qur'ani na Sunna. Sijui kwa sababu gani, sijui wanatoa sababu gani. Wanatoa sababu gani ya kutofuata Qur'an na Sunna? Wanatoa sababu gani kutokuwafuata, kufuata ufahamu wa masahaba? Sijui wanajiona wao ni bora kuliko masahaba au ni vipi? Lakini ufahamu wa masahaba ndio unatakiwa ufuatwe na Waislamu wote duniani. Wafuate ufahamu wa masahaba kama alivyoamrisha Allah katika Qur'ani na hadithi za Mtume sahiha zinaamrisha hivyo. Waislamu wote wafuate ufahamu wa masahaba, ndio waliofahamu Uislamu ulioletwa na Mtume sallam, wameufahamu vizuri kutokana na ulimi wa Mtume. Hasa wanapotofautiana na masahaba, moja kwa moja wanajiona kwamba fahamu zao ni bora kuliko fahamu za masahaba. Wa hadha mustahil, haiwezekani. Haiwezekani kwa fahamu za khalaf ni nzuri na ni bora kuliko fahamu sahaba. Hili jambo ni mustahil. Kwa hiyo furqa hii imeletwa na watu wa bid'a, si watu wa sunna waleta furqa. Wa qawluhu wasummu ahla aljamaa kama summu ahla alkitabi was sunna summu ahla aljamaa wal jamaa'atu ضد alfurqa lianna at-tamassuka bilkitabi was sunna yufidu alijtimaa wal-itilaf. Idhan faljamaatu huna humul mujtami'una ala alhaqi, jamaa hapa ni wale waliokusanyikana na kuwafikiana juu ya haki, hawa ndio jamaa. Khamisan, famin sifati ahli sunna alijtima'u ala al-akhdhi bilkitabi was-sunna walittifaqu ala al-haqqi. Katika sifa za ahli sunna ni kuwa wamoja juu ya kukamatana na kitabu na sunna na kuwafikiana juu ya haki. Hii ni katika sifa za ahli sunna wal jamaa, alijtima'u ala al-akhdhi bil kitabi was sunna walittifaqu ala al-haqqi, kuwafikiana juu ya haki, sio katika batil. Sio kwamba watu wanawafikiana katika batil, hiyo hata wakiwa milioni hao, maadamu wako katika batil hawaiti kwamba ni aljamaa, hawaiti jamaa. Wataawunu ala albirri wattaqwa, kusaidiana juu ya wema na taqwa. Waqad athmara hadha wujud alijma'i, hili limetoa matunda kupatikana ijma'.
Patikana ijmaa ya kwamba watu wako pamoja, wanachukua Qur'ani na Sunna, wanawafikiana juu ya haki, hapo ndipo itapatikana ijmaa ya litifaq, kuwafikiana katika masala ya dini. Qala wal ijma'u huwa al-aslu ath-thalithu alladhi yu'tamadu alayhi fil ilmi wad-din. Ijmaa ndiyo msingi wa tatu unaotegemewa katika ilmu na dini baada ya kitabu wa sunna wal ijma. Kwa ijma ndiyo al-aslu thalith, msingi wa tatu, alladhi yu'tamadu alayhi fil ilmi wad-din, msingi ambao watatu unaotegemewa katika ilmu na din. Waqad arrafa al-usuliyun al-ijma'a biannahu ittifaqu ulama'i al-'asri ala amrin diniyin. Ulama al-usul wameielezea ijma kwamba ni ittifaqu ulama'i al-asri ala amrin dini, ni kuwafikiana maulama wa zama fulani katika masala ya dini. Wakiwafikiana katika jambo la dini, hiyo ndio inaitwa ijma. Wa huwa hujjatun qati'atun yajibu al-amalu bihi, na ijma ni hoja ya nguvu ambapo ni lazima kuitekeleza hiyo hoja hiyo na ijma hiyo. Wa huwa hujjatun qati'atun yajibu al-amalu bihi, ijma ni hoja ya nguvu ambapo ni lazima kuitekeleza hiyo ijma. Wa qawluhu wa huwa al-aslu ath-thalith ay baina ba'da al-aslayn al-awwalayn wa huma al-kitab was-sunna. Ijma ndiyo msingi wa tatu, yani baada ya misingi miwili ya mwanzo ambayo ni kitabu na sunna, Quran na hadithi, kisha al-ijma, ittifaqi ya maulama. Wa min sifati ahli sunna, katika sifa za ahli sunna, annahum yazinuna bihadhihi al-usuli thalatha alkitabi was-sunna wal-ijma'i jami'a ma alayhi an-nas min aqwalin wa a'malin batinatin au dhahira mimma lahu ta'alluqun bid-din. Katika sifa za ahli sunna ni kwamba wanapima kupitia misingi hii mitatu, alkitabi wa sunna wal ijma, wanapima mambo yote walionayo watu. Yazinuna bihadhihi al-usuli thalatha alkitabi was sunnati wal ijma jamia ma alayhi an-nas. Ahlu sunna katika sifa zao wanapinga kupitia misingi hii mitatu, Qur'ani na hadithi na ijma, wanapima mambo yote walionayo na watu, min aqwalin, katika maneno, wa amalin, na amali, batina au dhahira, za ndani au za nje, mimma lahu taalluqun biddin, katika mambo ambayo yanahusiana na dini. Kila jambo linalohusiana na dini Ahlusunna wanalipima kulingana na kupitia misingi hii mitatu, alkitabu wassunna walijma. Fahum yaj'aluna hadhihi al-usul ath-thalatha mizanan libayani al-haqq min al-batil. Ahlusunna wanajalia misingi hii mitatu ndiyo mizani ya kupima kwa kubainisha haki min al-batil, kutokana na batil. Wanapima kupitia misingi hii mitatu, alkitabi was-sunna wal-ijma. Walhuda min ad-dhalal, na muongozo kutokana na upotevu. Yote haya wanapima kupitia misingi hii mitatu. Walhuda min ad-dhalal fima yasduru min an-nas min tasarrufatin qawliya au fi'liya i'tiqadiyya au amaliya, katika mambo yanayotokana na watu katika tasarufi zao za kimaneno au vitendo vya kiitikadi au ya matendo. Yote matendo wanaofanya watu au maneno wanayapima kulingana na Qur'ani na Sunna na ijma. Je, yapo haya katika Qur'ani na Sunna? Je, vitendo hivi vipo katika Qur'ani na Sunna na ijma? Je, itikadi hii ipo katika kitabu na Sunna na ijma? Yote haya wanapima kupitia misingi hii mitatu. Mimma lahu taalluqun biddin, katika mambo yanayohusiana na dini, sio dunia, katika mambo yanayohusiana na dini, ai min a'mali nnas, katika amali za watu, kasalah wasiyam walhaji wazakah walmuamalati wa ghairiha, na miamala mingine, kukodisha kitu, kukopesha, miamala yote, kuuza, kununua, yote hayo yanapimwa Kupitia misingi hii mitatu, alkitabi wassunna walijma. Amma ma laysa lahu taalluqun biddin, ama mambo ambayo hayana uhusiano na dini, min alumuri aladiya, katika mambo ya kawaida haya, wal umuri aladiya wal umuri dunyawiya, mambo ya kidunia, fal aslu fihi alibaha, asli katika mambo haya ni alibaha, ni uhalali. Katika masala ya kidunia na mambo ya kikawaida, asli ni kwamba ni uhalali, isipokuwa ikikija nasi ya kuharamisha mambo haya ya kidunia, isipokuwa ikija nasi ya kuharamisha mambo hayo itakuwa ni haramu. Lakini al-aslu fihi al-ibaha, katika mambo ya kawaida, mambo ya kidunia, asli ni uhalali, isipokuwa ikija nasi ya kuharamisha. Na kuna mambo mengi ya kidunia yameharamishwa. Nasi nyingi zinaharamisha mambo ya kidunia, mambo ya miziki ni mambo ya kidunia yameharamishwa. Kila jambo ambalo ni la haramu limeharamishwa na nasi ya Qur'ani au hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, mambo haya ya haramu. Idhan haina maana kwamba mambo yote ya kidunia ni halali, hapana, kuna mambo yameharamishwa haya haya ya kidunia. Thumma bayyana Sheikh rahimahullah haqiqata al-ijma'i alladhi yuj'alu aslan fil istidlali. Kisha Sheikh rahimahullah, Sheikh al-Islam, akabainisha uhalisia wa ijma ambayo inajaliwa ni msingi wa kutolea dalili hiyo ijma. Faqala wal ijma'u alladhi yandhabitu ay yujzamu bihusulihi wa wuqu'ihi huwa ma kana alayhi as-salafu as-salih. Sheikh al-Islam anabainisha uhalisia wa hiyo ijma, akasema wal ijma'u alladhi yandhabitu ay yujzamu bihusulihi wa wuqu'ihi, ijma'i itifaki ambayo inakatiwa kupatikana kwake na inahakikishwa kupatikana kwake na kutokea kwake ni ile waliokuwa nayo as-salafu salih, watu wema waliopita. Walijma'u alladhi yandhabitu ay yujzamu, huhakikishwa kupatikana kwake ni ile waliokuwa nayo as-salafu salih, lamma kanu qalilin mujtami'ina fil Hijaz yumkinu dhabtuhum wa ma'rifatu ra'yihim fil qadhiya, walipokuwa ni wachache au salafu salih wenye kuwafikiana huko Hijaz, inawezekana kuwadhibiti na kujua rai zao katika masala fulani. Wanawafikiana katika masala fulani, inakuwa ni ijma. Hii ndiyo ijma'i ambayo inazingatiwa, ijma'i na itifaki ya watu wema waliopita. Wa ba'dahum kathura likhtilafu, baada ya wao, baada ya salafu saleh, imekuwa nyingi ikhtilafu na furqa. Wantasharatil umma, umma umefarikiana. Baada ay baada salafi salih, ay baada salafi salih sara alijma'u la yandabitu. Baada ya hao salafu saleh imekuwa ijma'i sasa hivi haiwezi ikahakikishwa ijma'i hiyo, sababu wao walikuwa kidogo wanawafikiana, wanajuana, wanawafikiana, wako katika manhaji moja, wako katika akida moja. Lakini sasa hivi baada inqiradhi ahdi salaf sara alijma'u la yandabitu liamrayn, imekuwa ijma'i sasa, itifaki ya maulama haiwezi ikazingatiwa kwa sababu ya mambo mawili. Awalan, kathratu likhtilafi bihaithu la yumkinu alihatatu biaqwalihim, wingi wa tofauti za watu, wingi za ikhtilafu za maulama kwa namna ambapo haiwezekani kuzungukia kauli zao wote. Maulama wa sasa haiwezekani kuzungukia kauli zao zote na kuzikusanya, haiwezekani kwa sababu wamekhtalifiana. Masahaba as-salafu salih hawakuwa na ikhtilafu namna hii, lakini sasa hivi hao maulama hao wengine wanaoitwa maulama, akida zao, itikadi zao potofu. Sasa watawafikiana vipi na maulama ambao akida zao ziko sahiha? Haiwezekani. Kwa hiyo kathratul ikhtilaf bihaithu la yumkinu al-ihatatu biaqwalihim, hiyo ni sababu ya kwanza ya kutopatikana ijmaa sasa hivi. Thaniyan, intisharu al-umma fi aqtari al-ardi ba'da al-futuh, kuenea na kusambaa umma wa Kiislamu Katika sehemu zote za dunia baada ya alfutuh, baada ya kufunguliwa miji, ikawa miji ya Kiislamu, Uislamu ukaenea sana. Bihaithu la yumkinu adatan bulughu alhaditha likulli wahidin minhum wa wuqufuhu alaiha. Uislamu umeenea kwa namna ambapo haiwezekani kikawaida kumfikia mtu tukio, kila mmoja likamfikia tukio lililotokea hapa au lililotokea Marekani, ni jambo ambalo ni mustahil. La yumkinu adatan bulughu alhaditha likulli wahidin minhum wa wuqufuhu alaiha, na kusimama kwake juu ya tukio hilo. Thumma la yumkinu aljazmu biannahum atbaqu ala qawlin wahidin fiha, kisha pia haiwezekani kuwa na uhakika kwamba wamewafikiana kwa kauli moja katika haditha hilo na tukio hilo. Haiwezekani kwa maulama wote wa dunia wamewafikiana kwa kauli moja katika haditha hilo au tukio hilo au masala hayo sasa hivi, haiwezekani, sababu wengi ndio hao, wengi hawako katika msimamo mzuri, wengi hawako katika manhaj salim, wengi hawako katika aqida sahiha. Sasa haiwezekani kuwafikiana. Kwa hiyo sababu hizi ndizo zilizofanya kwamba itifaki ya masahaba ndiyo inayozingatiwa kuliko itifaki ya hivi sasa. Umma umeenea, maulamaa wengi wamekhtalifiana katika masala hata ya aqida pia. Tambihu, uzindushi. Innama iktasara ash-shaykh rahimahullah ala dhikri al-usul ath-thalatha wa lam yadhkur al-asl ar-rabi' wa huwa al-qiyas. Ash-shaykh amefupisha tu rahimahullah kutaja misingi mitatu, alkitabu was-sunna wal-ijma', na hajataja msingi wa nne nao ni qiyas. Lianna al-qiyasa mukhtalafun fihi, qiyasi ni jambo ambalo maulama wamekhtalifiana kuzingatiwa na kutozingatiwa, kama ikhtalafu fi usulin ukhra, kama walivyotofautiana katika misingi mingine. Marji'uha kutubul usul, ambapo marejeo yake ni vitabu vya usul. Kwa shekhe ikhtasara ala alkitabi was-sunna wal ijma, hakutaja alqiyas kwa sababu hili ni jambo ambalo maulama wamekhtalifiana kwamba kiasi pia inazingatiwa katika misingi ya dini au hakizingatiwi qiyas. Hizi alizozitaja Sheikh rahimahullah ni baadhi ya sifa za ahli sunna wal jamaa, na zinatosha kuwa ni sifa ambazo wengineo hawana sifa hizi. Na pia akataja sababu za ahlu sunna wal jamaa kuitwa jina hili ni kwa sababu ya kushikamana kwao na sunna na hadithi za Mtume sallam, na kuwafikiana na kuwa jamaa ala alhaqi, sio jamaa ala albatil. Wameitwa ahlu sunnati wal jamaa kama wanavyoitwa watu wa bid'a ahlul furqa. Ahlul furqa wanaitwa ahlul bid'a, wanaitwa ahlul furqa sababu hawaja kuwa jamaa moja, ahlul bid'a wal furqa kama wanavyoitwa ahlus sunna wal jamaa, na hao wengine wanaitwa ahlul bid'a wal furqa kama anavyosema Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah